Ya Kilifi ambapo sherehe za Krismasi hivi zinaendelea kunoga. Wakazi wa wadi ya Bamba katika kaunti hii ya Kilifi wana kila sababu ya kutabasamu niwe radhi. Hii ni baada ya wahisani kuzuru eneo hilo na kuwapa vifaa vya msaada vya kuwakimu, ikizingatiwa kuwa kwa muda sasa wamekuwa wakikumbana na changamoto, hivyo kusababisha kutokuwa kwa jamii hiyo. Wahisani hao wamejitokeza na mikakati mwafaka ya kupiga jeki zaidi ya familia 200 kutoka eneo hilo ili waweze kujikimu wakati Wakenya wanakumbana na hali ngumu ya kiuchumi. Aidha, familia hizo, mtazamaji, zilikabidhiwa ufadhili wa vyakula, mavazi na fimbo za kisasa za kutembelea kwa watu wenye ulemavu wa macho. Vilevile, wasichana wapatao 20 yatima wanaojifunza kushona nguo katika chuo cha Ganze Computer and Tailoring watanufaika na cherehani za kisasa kutoka shirika la Shri Jain Vetatemba Derawasi ili kutimiza ndoto yao na kusaidia jamii.
Mlete hapa apate ujuzi.
There are some sewing machines which have also been donated for our girls who mostly they did not been able to proceed with their education, and through this institution they'll be able to acquire skills which will be able to help themselves for their livelihoods.
We are giving those girls skills to know that so that they should not be idle, to avoid when this question of AIDS and all that. Own it as your center here. Come here and start from here. Whatever project you have here, you come here, set here, bank here, and then we are ready to move forward together with you.
We have come here for the donations to this Ganze Tailoring School, and we have donated a few items on the machines, clothing, food items, and we are happy for the logistic work they have done. And mostly about 200 families will benefit from this charity, and also the girls, orphan girls, will be given machines, sewing machines, so they learn the skill and they will be self-sufficient by themselves. Recently, CBC curriculum also shows that a lot of vocational training has to be done, and maybe this is very small, but this is the part of it. We feel this is one of the part of vocational training which helps the young people who cannot go for more education, but still this training will help them for jobs and other things.
Mlete hapa apate ujuzi. Tuko pamoja?
Kaunti.